Asifiwe. Tunaendelea ni katika kukukumbusha, sawa, yale mambo ambayo nilikuwa kueleza mwanzo na watu wakapinga sana, hatimaye tunaendelea kuyaona katika kitabu cha Enoki, yanaendelea kuonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema amen. Yale mambo ambayo watu walikataa, wakasema tumechanganyikiwa, wakasema haiwezekani, tumetumia akili zetu kupiga mahesabu ya mwisho wa dunia. Tunayaona tena kwenye kitabu cha Enoki kwa mara nyingine tena, kwa namna nyingine tena. Amen. Nisema ninawapa pole sana sana, nawapa pole sana wale ambao walitukana na kudharau, sawa, kwamba wanaijua Biblia kuliko Mungu aliyeshusha hiyo Biblia. Wameipata Biblia, lakini waliotuandikia Biblia vingapi wamevitoa kwenye Biblia, ambapo leo hii Mungu akimfunulia mtu unabisha, unapingana navyo, unataka havijaandikwa. Lakini viko kwenye asili ya Biblia. Nilikueleza kile ambacho nilikuambia kuhusu mwisho wa dunia, sawa, na katika mahesabu ya asili ya unyakuo katika mzunguko wa dunia, na tukaiona katika Enoki, sawa, kwamba mwanadamu aliumbwa siku ya sita, ya saba Mungu akapumzika. Kwa siku ya sita ndo unyakuo utafanyika, ambao ni mwaka wa 6000, ambao ndo 2000 ya mwisho, 2003 ambao ndio ya mwisho katika mwaka wa 6000, sawa, katika mwaka wa 600, sawa, katika 6000, katika mwaka wa 600, sita zinavyoenda, yani 6000, alafu bado kuna sita nyingine ya miaka, umeona, alafu bado kuna sita nyingine ya miezi. Sikia, tulipiga mahesabu hapo tukaona kwamba miaka 1000 watakatifu ndio siku ya saba. Ile siku ya saba Mungu akapumzika, ndio miaka 1000 watakatifu. Siku ya nane Mungu kuumba dunia, siku ya nane baada ya miaka 1000 watakatifu, maana yake ni milele. Sawa, amen. Kwa hiyo nimekwambia, nikakueleza hao kwenye habari ya kitabu cha Ufunuo, nilikueleza habari ya Gogu na Magogu. Hao sio wanadamu, kwa sababu mwisho wa wanadamu utakuwa umeshafikia hapo. Miaka 1000 hakuna mwanadamu atakayekuwa anaishi. Habari ya Gogu na Magogu Mungu atatufunulia, na Mungu ametufunulia kwenye kitabu cha Enoki viumbe wengine kabisa ambao shetani atakapokosa wanadamu wa kuwashawishi kuendelea kufanya uovu, ataamua kuenda kufuata hao viumbe wengine. Au alien ambao tunawaona wanakuja, tujue wanakoishi wapi, wanatoka wapi. Wana dunia yao. Ambao Mungu alivyoumba dunia hii, akamuumba mwanadamu, akampa kila kitu kumiliki kama Mungu. Akasema nitaumba dunia nyingine, kwa sababu hii nimemfanya huyu kuwa bwana wa vitu vyote, nitaumba nyingine. Tunadhani alien wameibuka tu wenyewe, hawana chimbuko lao, kama wewe ulivyo na chimbuko la bwana wako, na wenyewe ni hivyo hivyo, ni bwana huyo huyo. Amen. Tusiende mbali sana. Amen. Sasa leo nataka tukuoneshe tena katika kitabu cha Enoki, sawa. Enoki akitudhibitishia, sawa, mwaka huu wa 500, mwaka huu wa 600. Kama nilivyokuambia mwaka wa 600 ndio mwisho wa dunia, ndio pesa nyakuliwa. Sasa na Enoki anatudhibitishia tena, badala ya kutudhibitishia katika mzunguko wa unyakuo, katika mzunguko ule wa kidunia, sasa tunaenda katika mwaka. Maana tulienda kwenye maelfu, si ndio? Maelfu 6000. Sasa tunakwenda kwenye miaka. Amen. Unanielewa? Mimi nilikwambia 2600, si ndio?
Katika siri ya mzunguko tuna 6,000, sawa. Sasa tunakwenda kwenye 600, si ndio? Enoki anazungumza hapa kama nilivyozungumza vile vile, sawa. Tunarudi kwenye Danieli, sawa. Enoki alipewa 500 na Danieli naye akapewa 2500, sawa. Enoki alipewa 6,000, amen, na 500, sawa. Sasa ngoja twende tusome kipengele hichi kidogo tuone, kwa sababu Danieli anaambiwa nyakati mbili na nusu wakati 2500, sawa. Alafu kwa Danieli 12 pale anatuambia 1200, 1290, 1335, ukijumlisha unapata 2625. Umeona? Wakati mmoja ameambiwa yani nyakati mbili na nusu wakati 2500, alafu akajumlishiwa akapata 2625. Katika Ufunuo tunakuta kuna 666, sawa. Amen. Kwa Mungu aliendelea kutufunulia zaidi, sawa. Sasa twende tuone kile neno kinachokuja kuonyeshwa mwisho wa dunia ni mwaka gani. Amen. Nasema tena, siri hii huwezi kujua kama hujafunuliwa. Yaani hata andiko lolote kama hujafunuliwa na Mungu huwezi kujua, bali utajifunza kwa waliofunuliwa. Amen. Kwa kitabu cha Enoki wengi wamesoma kama hadithi, kama story, lakini yale mafunuo ya Mungu kujua hiki kina siri gani, kuna nini na nini katika dunia yetu sisi, katika Biblia yetu, katika kinachoendelea, hawajui kama Biblia ilivyo. Twende tuone. Na kusomea kipengele kifupi tu, sawa? Anasema hivi: katika mwaka wa 500 na mwezi wa 7 siku ya 18, siku ya 14 ya mwezi. Katika mwaka wa 500 mwezi wa 7. Nimekwambia mwezi wa 6. Mwaka wa 600 mwezi wa 6. Mwaka wa 500 mwezi wa 7. Sikia. Siku ya 14 nimekwambia mwaka wa 600 mwezi wa 6 siku ya 21 ambayo ni siku ya 7. Siku ya 14 hapa imeongezeka siku ya 21, imeongezeka wiki moja. Kwenye hesabu zile ambazo nimekupa imeongezeka wiki moja. Hapa anasema siku ya 14 ya mwezi. Wakati wa maisha ya Enoko, katika mfano huo nikaona mbingu za mbingu. Sawa. Katika maisha ya Enoko, umeelewa? Mwaka wa 500 sio mbinguni. Mwaka wa 500 sio mbinguni. Mwaka wa 500 katika maisha ya Enoko, yani duniani, anasema mwaka wa 500 unahesabika kiduniani. Sawa. Anasema hivi, katika maisha ya Enoko mfano huo nikaona mbingu za mbingu zikitikisika, mwamba kwamba ilitetemeka kwa nguvu, na kwamba uwezo wake aliye juu zaidi, na malaika maelfu maelfu ya maelfu na maelfu walifadhaika kwa fadhaa kubwa. Nami nilipotazama huyo mzee wa siku, niliona ameketi katika kiti cha utukufu wake, na malaika na watakatifu wamesimama kumzunguka. Tetemeko kuu lilinijia na hofu ikanishika, viuno vyangu vilinamishwa na kulegea, viuno vyangu viliyeyuka, nikaanguka kifudifudi. Mikaeli mtakatifu, malaika mwingine mtakatifu, mmoja wa watakatifu aliotumwa, ambaye aliniinua. Aliponiinua roho yangu ikarudi, kwani sikuwa na uwezo wa kustahimili maono haya. Msukosuko wake na mitikisiko na msukosuko wake na mtikisiko wa mbinguni. Ndipo Mikaeli mtakatifu akaniambia, mbona unafadhaika kwa ajili ya maono haya? Hadi sasa imekuwepo siku ya rehema, na amekuwa mwenye rehema na mvumilivu kwa wote wakao juu ya nchi. Lakini wakati ule utakapowadia, ndipo itakapotokea ile mamlaka na adhabu na hukumu ambayo Bwana wa Roho Amewekea tayari wale wanaosujudu kwa hukumu ya haki, na kwa wale wanaoikataa hukumu hiyo, na kwa ajili ya hukumu wale waliojitajia, wale walitajao jina lake bure. Siku hiyo imetayarishwa kwa wateule kama siku ya agano, na kwa wenye dhambi kama siku ya kuhojiwa. Siku hiyo watagawiwa majoka wawili, joka jike. Umeona anachozungumza hapa? Katika mwaka wa 500 anaonyeshwa shida itakayotokea duniani, kipindi cha kuangamiza duniani. Bwana anakuja, anapokuja kuimaliza dunia. Hapa anakuambia ameona majeshi ya malaika wanajipanga kwenda kuangamiza dunia. Watakatifu wanapiga magoti wanamtukuza Bwana. Inatisha, anakuambia. Sawa. Umeona anachokizungumza? Katika mwaka wa 500, katika siku za Henoko, yani siku za kibinadamu, mwaka wa 500. Alafu anaambiwa unaogopa nini haya mambo mpaka wakati utakapowadia. Yani wakati utakapowadia, kila siku naambia kila kitu kimepangwa mpaka muda wake utakapofika. Nyinyi mnaoangania kwamba haijulikani, haijulikani, kila kitu kinajulikana. Yeye ndio mwanzo na ndio mwisho. Anakuambia mpaka muda utakapofika, wakati utakapofika, mpaka muda utakapowadia. Sasa nasema hapa, kwa muda uliopangwa ndio huo huo, dunia itaisha muda huo huo ambao umepangwa. Nasi tumefunuliwa huo muda, bado unakaa mnabisha, kaa hivyo hivyo. Kuna kitu kinazungumzwa hapo. Na anaambiwa mpaka sasa hivi kuna rehema, yani anawavumilia, ila muda huo utakapofika ndo hayo yatatokea. Ila kwa sasa kuna rehema, bado anawavumilia. Kuna rehema, ndio maana dunia haijafanyaje, haijaisha, haijamalizwa. Ila muda ule ukifika itamalizwa. Kwa hiyo kuna muda wa hiyo rehema, kuna muda wa uvumilivu ambao damu ya Yesu itakapoondoka biashara imeisha. Amen. Nimekupa kipengele kifupi hicho. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye ulipo unabisha na kubisha, endelea kubisha. Lakini tunashukuru Mungu akutufunulia haya. Yapo yameandikwa na Bwana ametueleza, tumeyathibitisha kwenye maandiko. Kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Amen. Mwisho wa dunia 2673. Dunia itajua. Ikiwa ni makongamano, matangazo yatafanyika kama hao wanaoyafanya, wanaofanya. Amen. Uwe na siku njema.